Yeah.
Nimeona vibe ambalo umepanda nalo kwenye stage. Niambie kwanza vitu gani ambavyo Sholo Mwamba lazima viandae kabla kwenye kupanda kwenye stage?
Kikubwa kabisa siku zote show najua haizoeleki. Kwa maana hiyo kila siku ni finali, kila siku ni finali. Kwa maana hiyo na kama unavyojua sasa hivi muziki wa Singeli wasanii wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo ni changamoto nyingi sana. Kwa hiyo lazima ujiandae kuonyesha ukubwa wako. Yeah.
Okay, nimeona pia jinsi ambavyo Harmonize alikupandisha kwenye stage, lakini pia nimeona chemistry ambayo mnayo sasa hivi. Niambie chemistry na Harmonize ilianzia wapi?
Kikubwa zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu muziki mzuri ndio unaokufanya ukawa unakutana na watu, ukapata marafiki, ukapata vitu vizuri. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa kunipatia hichi kipaji, ndicho kinachonifanya niwe karibu na hao watu. Hakuna kingine zaidi kaka.
Hebu niambie ile feeling ambayo umepanda pale kwenye stage ukamdandia Harmonize kama akakubeba na nini mzee wangu.
Ya, wewe mwenyewe unajua kimzungumzia Harmonize ni msanii mkubwa Tanzania. Kwa hiyo kwa mziki wangu mimi wa Singeli kuimba kwa mtu kama yule, mimi na enjoy na furahi, naona mziki wangu unavuka mipaka. Kuna sehemu unaenda, si unajua zile. Kwa hiyo zaidi kabisa, kikubwa zaidi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tu. Ya, yani hakuna kingine zaidi kaka, kwa sababu yani si nisemaje, mimi kwangu nafurahi kwa sababu wasanii wapo wengi, lakini ameniona mimi. Umeona? Kwa hiyo mimi kwangu ninapokutana kama vile tena performance jukwaa kubwa kama ile, kumbukumbu kubwa. Kwa lazima nionyeshe furaha yangu kwake. Ya, naye mwenyewe aone kabisa kweli mshikaji na furahi. Ya.
Umepata nafasi ya kuwa kwenye albamu yake ambayo ametoa hivi karibuni, na of course tumeona kazi ambayo ameifanya, ngoma ambayo ameifanya ni ngoma ambayo inaamsha. Ilikuwaje akakutafuta? Labda ni yeye ambaye alikutafuta au ulikuwa una wazo la kufanya naye kazi na nini ukamtafuta ukasema mnaweza mkafanya mawili matatu?
Mimi naamini yeye mwenyewe tu kwanza aliona kipaji changu. Umeona au sio? Alafu jinsi ilivyokuwepo mimi nilikuwa nafanya show zake. Kwa maana hiyo naona ukaribu ule wa kufanya show zake na kuona mimi ninavyoamsha kwenye show, ninavyoenda naye urafiki, ninavyopiga story, akuona kama mimi ni mtu ambaye naweza nikapiga naye story nyingine zaidi ya muziki, na ndio maana akaona mtu wa kwanza kuimba naye Singeli Sholo Mwamba. Nikawa hivyo, yeah.
Nimeona kuna utofauti sana siku hizi ukipanda kwenye stage, kuna aina ya muziki ambao unafanya, unakuwa unaingizia sana nyimbo za wasanii fulani. Idea ilikuwaje na haijaleta matatizo labda kwa wasanii wengine ambao unatumia nyimbo zao?
Ile sasa ni DJ. Yule ni DJ au sio, ambaye anaifanya kwa mimi kuwipe. Au sio? Kwa yule DJ anavyowipe kule, yeye mwenyewe ana mambo yake, ana sample zake ambazo anaweka hivyo ili kuleta vionjo hivyo. Ushanielewa bwana, au sio? Kwa maana hiyo ile ni kazi ya DJ ambaye mwenyewe anaona kabisa muziki wangu mimi wa Singeli ni muziki mchanga. Kwa maana hiyo lazima niongeze vionjo fulani hivi ambavyo kwa muziki mwingine ili washabiki wote wafurahie, waone kabisa hata mtu wa Bongo Flava anaweza kuimba kama tulivyoshirikiana na Professor J, Bwana Harmonize, unajua zile, au sio? Inakuwa kama hivyo. Kwa maana mimi namsifu DJ wangu DJ Tito, ni mtu ambaye ana kila siku anajua kitu gani anatakiwa afanye akiwa kama DJ, na kama unavyoona sasa hivi, au sio? Mimi nafanya na yeye anakuja anafanya, madensa wanafanya. Kwa hiyo kupitia Sholo Mwamba inawezekana watu wote, au sio, wakawa wakubwa na mambo mengine yakaendelea.
Tumeona sasa hivi muziki wa Singeli unazidi kupenetrate, unatoboa duniani kote. Tuna mnafanya shows nje ya nchi ya Tanzania namaanisha. Kwa Sholo Mwamba labda kuna connection labda tayari ambazo ameshajijengea kufanya shows nje ya nchi ya Tanzania.
Unajua mimi mkubwa, au sio? Alafu mimi star babu. Au sio? Alafu sina haraka ya kwenda sehemu, alafu siendi sehemu kwa bei rahisi. Shenielewa, au sio? Nahitaji mpunga, na kama unavyoona mimi nina timu kubwa, au sio? Kuna madensa kama hawa, umeona, au sio? Kuna DJ Tito, kuna watu wengi, timu yangu kubwa. Kwa maana hiyo yote kuwalipa lazima aje promoter ambaye atakayenipeleka sehemu hizo kwenda kuimba huko nchi za watu, basi naona kabisa naenda kwa hela nyingi, na nikirudi nyumbani kila mtu anajua kama mshikaji kweli. Si unajua zile mwenyewe, simuona kuna watu wameenda maeneo hayo afu wamerudi Bongo hapa. Tupo nao tu afu tunaona kawaida tu, yani sisi wenyewe tulikopo Bongo, si unajua mzee wa kazi. Yani ile ile baba.
Nilipiga story na Marioo nikamuuliza thamani ya pesa ambayo anapokea, akaniambia kwa Tanzania, kwa hapa Tanzania, ndani ya Tanzania anachukua milioni 10 na kuendelea, lakini akitoka nje kuna pesa zaidi. Thamani ya Sholo Mwamba kwa hapa Bongo ikoje?
Hiyo ni mipango sasa ya kampuni. Ndio ukiangalia kuna uongozi, au sio? Shenielewa. Kwa maana hiyo uongozi akifika kwa uongozi atapata tu Sholo Mwamba dau lake, anaenda kufanya show kwa bei gani. Yeah.
Sema Sholo na madansa wengi mzee wangu, na walipa au ndio ile twenzetu wanangu mkaonekana?
Unajua kwanza sasa hivi ukimzungumzia mtu kama Sholo Mwamba, au sio? Kwanza nina lebo yangu mwenyewe, Sholo the Rock, au sio? Mwenyewe unajua. Kwa maana hiyo ni kampuni kubwa, au sio?
Vitu kila siku vinazidi kuongezeka, kwa maana hiyo lazima utafute watu ambao utakayojenga nao, utakao nao sehemu moja ili kupata vitu vizuri. Kwa hiyo kama Waswahili wanavyosema, kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Kwa hiyo hicho kidogo tunachokipata ndio kama unavyoona. Kwa hiyo ndio uone, ndio maana hata muziki wangu uone, ndio maana kila siku unakuwa mkubwa na unapendwa. Kama hivyo nakuwa na watu wengi, kwa maana huyu ananiombea dua, huyu ananiombea dua, DJ Tito ananiombea dua, meneja ananiombea dua, madansa wote wananiombea dua. Kwa maana hiyo inavyokuwepo, yani lazima tufanye vizuri, iwe isiwe. Ya, kwa sababu dua za wengi zinakuwa haziwezi kupinga mzee baba mtu mmoja wewe. Kwa hiyo wote wanapata riziki zao.
Umeongea kitu kizito sana mzee wangu.
Kabisa mtu wa kazi. Ya.
DJ Tito mwanangu naona analiamsha sana.
Ya, mambo poa mwanangu.
Mwanangu una moto.
Ah, si unajua kawaida babu, kazi hizi kama kazi nyingine ndugu yangu. Lazima niwe na moto kwenye kazi yangu ndugu yangu.
Tunaona nafasi ambayo unayo sasa hivi, jina linazidi kuwa kubwa kila siku. Tunaona Sholo Mwamba anazidi kukupaisha na nini, lakini pia tunaona umeproduce nadhani ngoma ya Harmonize featuring Sholo Mwamba. Niambie Harmonize aliona nini kwa
Pale kuna ngoma mbili, kuna ile nyingine inaitwa Mziki ile, ameimba imba Kiingereza lakini singeli. Alafu kuna ile Kamaliza ameimba na Sholo. Si unajua ni juhudi zangu jinsi ninavyojituma na utendaji wangu mzuri wa kazi. Ndio maana akaona huyu bwana anaweza akawa ni the best kuja kunifanyia kitu ninachokihitaji, na ni kweli nimekaa naye tukaongea tukafanya kitu kizuri kama vile unavyoona kinapokelewa na Watanzania. Hata unaona hata kwenye ngoma ya Weusi pia nimegusa mule ile waoshe fresh, yani mambo yanaenda vizuri, vitu vipo vingi ndani
mwanangu, tuongee ukweli, sisi wote wanaume au sio?
yeah.
Mpunga Harmonize alitoa kueleweka babu? Au ndio ile nitakupigia mwanangu.
Amna Harmonize mzungu babu kanyoosha. Unajua Harmonize kwa mtu ambaye hamjui anaweza kumuona labda maneno mengi, ila kwa mimi ambaye namjua vizuri na nimekaa naye karibu, kwanza ujue kwanza jinsi alivyokuwa ananijali mpaka naitengeneza ile kazi, ni kama yani mwenyewe sijawahi kufanywa vitu kama hivyo katika maisha yangu. Unajua kuna wakati mimi sikuwa sijui kama inatakiwa labda nifanyiwe kitu ili nipate vibe, yani kama kuna kitu ambacho napenda inabidi nifanyiwe hicho kitu ili nipate vibe niweze kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo nikaanza kuulizwa unapenda nini, unataka nini, unatumia kilevi, unatumia nini, yani chochote kile. Umeona? Yani kana nafanywa vitu vingi, nikamwambia bwana mimi familia yangu kila vizuri tu. Mambo yangu yanakaa sawa. So siri yani mpunga alonigea ulikuwa ni mrefu, haujaisha mpaka leo hii. Upo kwenye account, yani haujaisha. Nimetumia lakini haujaisha.
Tito.
Afu mwanangu hapa kwenye kaniambia bwana na mizigo yako nimekuletea nilivyoenda nje kwa vitendea kazi. Yaani kwa kitu nilichomfanyia yeye mwenyewe ana bless. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namkubali, si unajua?
Sema DJ Tito unajua kujaza nyama mwanangu, mpunga hadi leo upo.
Mimi sio customer care bwana. Mjaze nyama za nini? Mimi naongea kitu cha ukweli.
Oh, kuna madansa pia ambao wanafanya kazi na Sholo Mwamba, of course tumekuwa tukiona kwenye show mbalimbali. Mwanangu ni aje?
Kama kawaida ndugu yangu.
Mzuka mwingi.
Fresh show.
Ni aje baba?
Kama kawaida.
Baba, tuongee kwanza, sisi ni wana au sio? Unajua wasanii kuna zile stories za chini ya pazia, wazinguaji sana kwenye malipo na nini. Sholo Mwamba anatoa mpunga.
Sholo Mwamba hatari bwana, si unajua? Yaani mpaka sasa hivi nakubali jinsi ambaye alivyonilea, alivyonikuza, yani sasa hivi namuona kama baba katika mziki wangu na fani yangu. Yaani Kamongo alikuwa mtu wa mtaani, mtu ambaye sijui sometime ana kipaji chake anachoisha mtaani cha ovyo. Lakini Sholo nakubali mpaka sasa hivi alivyonibeba, kanikuza mpaka sasa hivi Kamongo analia huku anakata nyonga mpaka mtoto mdogo mwenyewe anaita. Kwamba wale pale mimi nampa tu maisha marefu, aishi katika mziki wake. Mwenyezi Mungu anachokipata yeye hata kidogo anagana na ndugu zake kama hivyo.
Kuishi kibosi. Ninavyokuambia yani baba iko hivi.
Mimi nashukuru wanangu.
Ile ile mwanangu haipingwi, naambiwa alo we.
Alo tena.
Alo we.
Alo tena.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.